Kesho ni kumbukumbu ya mwaka mmoja tokea amefariki rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli tarehe 17 siku kama ya kesho, kupitia kwa sauti ya aliyekuwa makamu wa rais ambaye sasa hivi ndio rais wa nchi hii, mama yetu Samia. Usiku ule tulitangaziwa habari za huzuni sana za kufariki kwa rais wetu wa awamu ya tano. Sisi Wanayanga kama sehemu ya Watanzania tunakumbuka mema mengi ya Rais Magufuli katika miaka yake inayozidi mitano na inayokaribia sita ya utawala wake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa dhati kabisa tunaungana na Watanzania wengine wote kumkumbuka rais huyu aliyekuwa akipendwa, na kwa kupitia na kwa niaba ya kamati ya utendaji chini ya Dr. Msola na wanayanga wote tunaungana na Mheshimiwa Rais ambaye tayari tunaambiwa kesho atakuwa Chato Geita katika kumbukumbu hiyo. Nasi wanayanga tuna jambo kesho tutalifanya kwa ajili ya kumkumbuka rais aliyepita, Rais Magufuli. Tanzania huwa tunatumia ex-president ama former president ama retired president katika lugha zetu. Wa Marekani ukishakuwa rais huwa unakuwa rais tu, unaitwa hivyo president. Yani Obama haitwi ex-president au former president au retired president, anaitwa President Obama. Bill Clinton haitwi retired president, anaitwa president. Anabaki kuwa rais tu, rais anabaki kuwa msemaji wa mpira, anabaki kuwa msemaji tu hata ukishastaafu. Kwa hiyo tunamkumbuka Rais Magufuli na kesho tutakwenda Ocean Road. Ni hospitali aliyokuwa jirani na alipoishi pale Magogoni, na sisi tumeichagua mahsus kesho mchana, technical bench na vile kocha atakavyoona na baadhi ya wachezaji, management ya Yanga, uongozi wa Yanga kupitia GSM Foundation, ile ile taasisi inayosimamia na inayoratibu mambo ya watu kwa mwamvuli wa Young Africans. Tutakwenda pale kufanya jambo, tutapeleka kidogo tulichojaliwa kwa ajili ya kumkumbuka Rais Magufuli ambaye alifariki tarehe kama ya kesho pale Ocean Road. Na tunaomba wanayanga na Watanzania kwa ujumla kokote walipo, basi kesho wamuombee salama huku walipo rais wetu ambaye amefanya mambo makubwa.